Utu wa ndani na utu wa amen vinavyotenda kazi kwenye maisha yako na mtu wa ndani.
Na mtu wa ndani.
Sasa umeona huyu mtu amefika hapa, mtu wa nje anaonekana ni mzima, lakini mtu wa ndani ni mgonjwa.
Yes. Ndio.
Naongea na watu hapa. Ndugu yake anajua ni mzima, yeye ndiyo mgonjwa, lakini mtu wa ndani ni mgonjwa.
Amen. Yes.
Tulipogusa mtu wa ndani asikii nguvu, mtu wa nje anasikia dhaifu muda wote.
Amen.
Wakati wa ndani anapata nguvu, lazima wa nje awe dhaifu.
Yes. Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 16 nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Hatulegei, Unafanywa upya siku kwa siku. Sema amen.
Amen.
Na tukaona kama kuna utu wa ndani na utu wa nje.
Yes.
Maanake nje unaweza kuchakaa, lakini ndani ukaimarishwa.
Yes.
Na nikafundisha kwamba ipo milango mitano au sita inayofanya kushambulia utu wa ndani.
Yes.
Na unapoomba utu wa ndani ukiwa umefunguliwa, maanake ile milango ndio inapitisha mafanikio ya mtu. Ili utu wa nje ufanikiwe.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanaporoga mtu, maanake hawarogi huu mwili, wanaroga utu wa ndani.
Yes. Ndio.
Wanafunga utu wa ndani.
Yes.
Wanakamata utu wa ndani.
Yes.
Wanateka utu wa ndani.
Ndio.
Wakizuia utu wa ndani, maanake mikono ya biashara haipo tena.
Yes.
Kinywa cha biashara hakipo tena.
Yes.
Mikono ya mfanyabiashara haipo tena.
Yes.
Ndio maana unapotembea unasema mikono yangu, mikono yangu.
Yes.
Yupo mtu mwenye mikono yake.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen. Amen.
Mwili wangu, maana yupo mwenye mwili.
Yes.
Huu ni mwili wako.
Yes.
Ninapovua koti langu nikaweka pale, nasema nguo yangu.
Yes.
Maana mwenye nguo yupo, ile ni nguo yangu.
Ndio.
Ile ni gari langu.
Yes.
Mimi sio gari. Lakini ni gari langu. Naongea na watu hapa.
Yes.
Huu ni mwili wangu. Mimi sio mwili, ila ni mwili wangu.
Ndio.
Hii mikono yangu, haleluya. Maana yupo mwenye mikono, yupo mwenye macho, yupo mwenye masikio, yupo mwenye akili.
Yes. Yes. Amen.
Ndio maana unasema akili yangu. Yupo mwenye akili.
Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo anaituma akili yake, anaituma mikono yake.
Yes.
Na yule akifungwa mikono yake imefungwa.
Yes.
Akitekwa maana yake ametekwa.
Ndio.
Maana mimi nikitekwa gari langu, mwenye gari ametekwa.
Yes.
Naongea na watu hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akitekwa utu wa ndani, maana mwili hawezi kufanya chochote.
Yes.
Mwili hawezi kufanikiwa chochote.
Yes.
Sababu mwenye mwili ametekwa.
Yes.
Mwenye mwili amefungwa.
Ndio.
Na leo afunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Leo afunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema afunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema afunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa hai wanasema mwili wake. Jana juzi nilikwambia kifo wanasema mwili wa nani? Marehemu hayupo, ila mwili upo, yeye hayupo.
Yes.
Haleluya. Marehemu kaacha watoto wawili, si ndio? Lakini mwili wake upo. Aliacha watoto hayupo. Naongea na watu hapa.
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie kuna wewe na kuna mwili wako. Sasa tunamfungua mwenye mwili, hatufungui mwili.
Yes. Ndio.
Hatufungui mwili. Tunafungua mwenye nini? Na mwili ukipata ajali, mwenye mwili hajapata ajali, mwili utapona.
Yes.
Naongea na watu hapa. Hii gari ikipata ajali, mimi sijapata ajali, hii gari itatengenezwa.
Yes.
Shida ni mwenye gari akipata nini? Ajali. Naongea na watu hapa. Sasa na wewe kwa nini umekwama? Walikamata wewe. Walifunga wewe.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Kwa Kwa hiyo leo ukifunguliwa wewe, manake mwili wako utastawi.
Yes.
Utafanikiwa. Mara unaposikia udhaifu wa magonjwa yataondoka, maana mwenye mwili amerudi.
Yes.
Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukarabati mwili wako leo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote kilichofunga utu wangu wa ndani, kuanzia leo, achia, kwa jina la Yesu.
Chochote kilichofunga utu wangu wa ndani, kuanzia leo, achia Kwa jina la Yesu.
Kila milango ya ufahamu iliyoshambulia maisha yangu, kuanzia leo, ninakataa kwa jina la Yesu.
Kila milango ya ufahamu iliyoshambuliwa maisha yangu, kuanzia leo, nakataa Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na utaona watu wanarudi mara moja hapa.
Amen.
Ingawa tuna mili lakini wao hawapo.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Ila tuna miili yao. Tunaongea na miili yao, hatuongei na wao. Jana kuna mtu mmoja amekuja ofisini kwangu, anaongea lakini mwili wake ndani kilichomo si yeye tena. Nikawa namuuliza hiki kitu unakipenda? Akasema sikipendi. Kwa nini ukipendi? Sijui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilipoweka mkono juu yake, kile kinachokataa kile kitu sio yeye, ni ile roho ndani ya mwili wake.
Yes.
Yeye ameishachukuliwa, yeye hayupo tena. Kwa hiyo mpaka mwenye mwili arudi. Haleluya.
Yes.
Ndipo muulize hiki kitu unakipenda. Aliporudi akaanza kutabasamu, akaanza kucheka, wakati alikuwa amekasirika. Anayekasirika sio yeye, anayekasirika ni ile roho iliyo ndani ya mwili.
Yes.
Ile inatumia mwili wake. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema naamuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyeshikiliwa mahala, sema achia.
Yes. Achia.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Zaburi 25 mstari wa 13. Kimbia haraka, utaandika haraka maandiko haya. Zaburi 25 mstari wa 13. Zaburi 142 mstari wa 7.
Zaburi ya 25 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maandiko yanasema, nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa.
Ndio. Nafsi yake itakaa mahali pa nini?
Pa kufanikiwa.
Pa kufanikiwa. Nafsi ya mtu inakaa katika hali ya nini? Ya kufanikiwa. Kwa hiyo nafsi ya mtu ikikaa kwenye hali ya kufanikiwa, mafanikio yanatokea.
Amen.
Si mwili wa mtu utakaa mahali pa kufanikiwa.
Yes.
Nafsi ya mtu itakaa mahali pa kufanikiwa.
Amen.
Kwa hiyo wakifanikiwa kuikamata nafsi yako, wameondoa mafanikio yako.
Ndio. Yes.
Si mwili utakaa mahali pa kufanikiwa.
Ndio.
Nafsi yako itakaa mahali pa kufanikiwa. Haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Wazao wake watairithi nchi.
Watairithi nini?
Nchi.
Nchi. Hallelujah.
Amen.
Lazima nafsi yako ifanikiwe, ufikie kiwango cha wewe kurithisha watoto wako.
Yes.
Kinachorithisha watoto sio wewe, ni ile nguvu, ni ule uweza, ni ile mamlaka iliyo ndani ya nafsi yako.
Yes. Amen, amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Ambacho hujajua kwenye ulimwengu wa roho ni mapatano yanayofunga mtu na mtu. Mapatano yanaweza kufunga familia nzima.
Yes.
Na wote mkaharibikiwa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na mkaanza vikao vya kuhurumiana.
Yes.
Kumbe anayemhurumia yeye ndio zaidi.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho yeye anatakiwa ahurumiwe kuliko.
Yes.
Ndio maana anajitia kutia msaada, yeye anapigwa zaidi. Yeye anazama zaidi. Hatutoi msaada kimwili.
Yes.
Toa msaada kiroho.
Amen.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen ya nguvu.
Amen.